Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, habari ambayo nimeipokea right now sekunde chache ambazo zimepita ni kuhusiana na msanii kutokea WCB Rayvanny ama Raymond Mwakyoma ambaye nyimbo yake ya Tetema ambayo imekuwa ikifanyiwa zaidi ya remix mara kadhaa, na leo ikiwa ni remix ya pili ambayo imetengenezwa na watu wakubwa tena watatu, imefungiwa nchini Kenya. Na miongoni mwa sababu zaidi ambazo zimetajwa kwamba ni sababu za msingi zaidi ambazo zimepelekea hii nyimbo kuweza kufungiwa ni kutokana na lugha ambayo inasemekana kwamba inasisitiza masuala zaidi ya ngono. Na kutokana pia na sababu kubwa hiyo, chombo ambacho kimeripoti hii habari imenibidi nikisogeze pia moja kwa moja kwenye YouTube channel yangu ya HBTV ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Na hivi ndivyo ambavyo kwa upande wao waliandika message hii, na mimi nikakusogezea straight hapa hapa ndani ya HBTV. Lakini kabla tujaenda huko, ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja and then be has billion. Nitakuwa mstari wa mbele kusogezea story moja baada ya nyingine mara punde inapokuwa imejitokeza. Naomba tuungane pamoja like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ukisikia kuna neno gundu, basi huenda ikawa ni kweli hilo neno likawa lina exist, na kama basi lina exist kwenye maisha ya watu, basi Rayvany anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao hilo neno linaweza likawa lina exist kwenye maisha yake. Of course, kwa mara ya kwanza Rayvany tuliona kuna nyimbo ambayo ilifungiwa akiwa nchini Tanzania, na ni mara baada ya kuweza kuwakilishwa kwenye vyombo vya habari na baraza linalosimamia zaidi maadili ya kisanii, nazungumzia Baraza la Sanaa la Tanzania, yani BASATA, kuweza kufungia nyimbo ambayo ilikuwa inasemekana ina lugha ambayo ilikuwa bado haijanyoka vizuri kutokana na maadili ya Kitanzania zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.